Leo ni siku ya kipekee inayoweka historia katika maendeleo ya Maili Nne SACCOS na maendeleo ya nchi yetu kwa vyama vya ushirika na kwa mafanikio makubwa tunayoyashuhudia. Uzinduzi wa ukumbi huu wa kisasa uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 991,4667 ambazo ni michango ya wanachama unadhihirisha kwa vitendo mshikamano, maono, nidhamu ya kifedha na imani ya wanachama wa SACCOS yetu hii. Shabaha yenu inakwenda sambamba na azma ya serikali ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia mifumo shirikishi na endelevu ili kukuza ajira kwa vijana wetu, kuchochea shughuli za uzalishaji na biashara pamoja na kuongeza mzunguko wa kifedha katika jamii. Takwimu zinaonyesha kuwa Maili Nne SACCOS imefanikiwa kutoa mikopo 6540 yenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 19 milioni 35 laki 4 31 elfu na 100 kwa wanachama wenu. Haya ni mafanikio makubwa yanayodhihirisha kuwa ushirika unapokuwa na uongozi mzuri, uwajibikaji na usimamizi makini unaweza kuwa chombo madhubuti cha kuwaondoa wananchi katika umaskini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030, mpango wa maendeleo Zanzibar na dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 inalenga kuweka mazingira bora ya kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa mwaka wa fedha 2025-2026, serikali kupitia wakala wa uwezeshaji wanachama kiuchumi Zanzibar imeweza kutoa mikopo kwa wananchi yenye thamani ya shilingi bilioni 12 779 milioni laki 637 elfu 967 kwa Unguja na Pemba. Vile vile wajasiriamali 101 wameunganishwa na makampuni 50 na masoko mbalimbali ndani na nje ya Zanzibar. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2026-2027 serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 47 na milioni 300 ambazo zitatolewa mikopo kwa wananchi 28,339. Sambamba na hilo, wajasiriamali 392 wanatarajiwa kuunganishwa na masoko ya ndani na nje ya Zanzibar. Serikali inafahamu kwamba vyama vya ushirika ni nguzo muhimu ya kiuchumi, kwani vinakuza utamaduni wa kuweka akiba, vinatoa mitaji kwa wananchi na vinachangia kwa kiasi kikubwa katika kupunguza umasikini na kuongeza ajira hususan kwa vijana na wanawake. Kwa muktadha huo, naielekeza Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji Wananchi, hususan Idara ya Vyama vya Ushirika, Mamlaka ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi pamoja na taasisi za kifedha ikiwemo PBZ, CRDB, NMB na benki nyingine kuhakikisha kila mmoja kwa nafasi yake anaendelea kuweka mazingira bora ya ukuaji wa vyama vya ushirika na SACCOS kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuimarisha elimu ya ushirika kwa viongozi na wanachama. Pili, kuongeza wigo na upatikanaji wa huduma za kifedha na mitaji nafuu. Tatu, kuongeza matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma. Nne, kuongeza matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma. Tano, kuimarisha usimamizi wa kitaalamu na utawala bora. Sita, kuweka mifumo madhubuti na utunzaji wa kumbukumbu sahihi. Na saba, kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mikopo na umuhimu wa kurejesha mikopo kwa wananchi ili wanachama wengine nao wanufaike. Ni imani yangu kuwa hatua hizi zitasaidia kujenga vyama vya ushirika imara, vinavyoaminika na vinavyochangia kikamilifu utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050. Na wasihi muendelee kudumisha umoja, uadilifu, uwazi na uwajibikaji katika uendeshaji wa SACCOS yenu. Lindeni mali zenu, Ongezeni wanachama wapya, himizeni utamaduni wa kuweka akiba na hakikisheni kuwa mafanikio mliyoyafikia leo yanakuwa chachu ya mafanikio makubwa zaidi ya hapo baadaye. Sina mashaka kwamba Melinne SACCOS itaendelea kuwa mfano bora wa taasisi ya ushirika inayowezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha ustawi wa jamii na kuchangia maendeleo ya Zanzibar.